Habari ndugu watazamaji wa channel yetu Lugazo Decoration, kama kawaida yetu tunapenda kuwaletea au kuonyesha kile tunachokifanya. Na leo hii tukiwa tuko Madale tukifanya kazi yetu ya finishing kama inavyoonekana. Hii ni kwa nje na hii ni fence yetu tukiwa tumeiskim na kuifanyia finishing ya mwisho ya rangi kama inavyoonekana, na hii ndio gate yetu kama inavyoonekana. Tuingie ndani kujionea kazi ilivyofanyika. Tukianza hapa ni eneo la nje kwa mbele kwa nyumba yetu ndio kwa hivi, na hii ni fence yetu kama inavyoonekana. Eneo la nyumba nzima kwa nje iko namna hii. Unakumbusha usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Huu ndio muonekano wa finishing yetu jinsi ilivyo kama inavyoonekana. Na huku ndiko kwa nje, nyumba yetu iko namna hii. Vile vile ndani tumefanya decoration za gypsum kama inavyoonekana. Hapa ndio jukwaa garden, na kwenye cobblestone tumefanya hivyo, rangi ya ukuta na rangi ya urembo kama inavyoonekana. Na pia hapa tukiwa tumepanga stone kama inavyoonekana, mzunguko wote wa fence, sehemu nusu zimewekwa stone kama inavyoonekana. Na kwenye kona zetu hizo kuko hivyo. Hii ni finishing kwa hatua ya nje, iko namna hiyo. Tunakumbusha sasa kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Na vile vile tunaweza tukaingia ndani kuona tulivyofanya design zetu kwa ndani. Tukianza hapa ni sitting. Sitting yetu iko namna hiyo kama inavyoonekana. Taa zetu zinawaka hivyo, hizo ni taa za mkanda kwa design yetu ya juu kama inavyoonekana, na hizo ni moldi ziko namna hiyo. Hiyo ndio design yetu ya sitting na rangi nzuri ikiwa tumepaka kama inavyoonekana. Ukija hapa unakuja dining, unakutana na arch tumetengeneza kwa supasina kwa kufuata mlango wake jinsi ulivyo. Ukiangalia hizo model vizuri na taa zake zinawaka vizuri. Kiwasho taa inakuwa namna hiyo. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Kazi nzuri yenye muonekano mzuri. Tukija hapa ni dining. Dining iko namna hiyo, design yake ikiwa hivi kama inavyoonekana. Taa nzuri ukutani na zenye muonekano mzuri, na design yetu ikiwa imekamilika namna hiyo. Hii ni design ya dining kama inavyoonekana. Ukitoka dining unaenda jikoni, unakutana na arch namna hiyo. Hii ni arch tumeifanya kwa supasina, ikiwa arch ya dining na arch ya kama unaelekea jikoni. Usi wetu jikoni ya kuweka tiles, mfumo wa tiles yamechana nao, wamepaka rangi kutokana wanaokuja kufanya kazi humu wote wasafi. Na design yetu ya dining ikiwa ni step tupu kama Kama inavyoonekana, taa zake zinawaka namna hiyo. Step, mkanda umezunguka, mkanda umezunguka vizuri, taa zimepangiliwa vizuri kama inavyoonekana. Huu ni muonekano wa jikoni. Hili ni jiko. Ukitoka hapa jikoni unakuja korido, korido ndogo hii ambayo tumeitengenezea step, na yenyewe vile vile inawaka pia taa zake za mkanda kama inavyoonekana. Hiyo ni korido, taa yake inawaka namna hiyo. Korido ndogo nzuri, imependeza kutokana na mpangilio mzuri wake wa taa na mpangilio mzuri nini. Tukija hapa ni sehemu ya kubadilishia nguo, pia napo kuna step.